Naja ni askari kwenye kitengo cha upelelezi. Hapa amehamishwa na kuletwa kituo ambacho Joe naye anafanya huko kazi. Mkuu wa kituo anamkaribisha na akataka aanze kuchunguza kesi ya Eva, yule mtu wa Joe. Mkuu wa kituo akamwambia ngoja nikuitie mtu ambaye mtashirikiana naye kuhusu hii kesi. Baadaye kidogo akafika Joe, macho kwa macho na Naja. Bana, mimi ni yule yule Kingson Jeyala, ni cheki sasa hivi Instagram natumia Kingson Jeyala wote. Hebu tuendeni tukafollow kule, alafu mtakuwa mmetisha zaidi. Lakini pia tumeanzisha WhatsApp channel kwa ajili ya kupata hizi movie full kabisa, tutakuwa tuna upload kule. Kwa hiyo kama unahitaji link iko kwenye comment hapo, hakikisha una join, alafu mambo yanakuwa poa zaidi. Sasa kila mtu akawa anamshangaa mwenzie. Mkuu akasema kutana na mpelelezi anaitwa Joe. Joe naye akasema anafurahi sana kukufahamu, lakini Naja yeye akawa anazidi tu kumshangaa eti Joe. Leo Joe ni polisi eti. Kitu cha kushangaza kwake sana yuko Naja. Mkuu akasema mtasaidiana kupeleleza kesi ya hivi karibuni na kuhusu ile ya madawa ya kulevya. Joe akasema sawa mkuu, ila kwa Naja akawa kama bado anamshangaa sana Joe, yani haamini kumuona Joe ni polisi. Sasa kazi ikaanza, wakaanza kuchunguza nyumba ambayo alikuwa anaishi Eva, na ilisikika mlio wa risasi kwa kuna wale wapangaji wengine waliopigia simu polisi. Kumbuka hii nyumba anaijua vizuri tu ni Joe. Polisi mmoja akapata kitu bwana. Naja akamuuliza ni kitu gani hicho? Polisi akasema ni passport. Joe alivyosikia akastuka kwanza, kwa sababu hii nyumba anaijua vizuri na anajua alikuwa anaishi nani humo. Kwa alivyosikia passport akajua ina maana kuna mtu alitaka kusafiri bila yeye mwenyewe kujua au inakuwaje. Naja akaichukua na kuicheki, ilikuwa imeandikwa jina la Eva Johnson. Joe alivyokuja, Joe alivyosikia akaja akamwambia hebu tuone ni kitu gani hicho. Naja akamwambia ni passport, naomba niione. Naja akasema we, huu ni ushahidi eti, nenda kaendelee na kazi. Joe akamwambia Naja, unadhani ni mara yangu ya kwanza kwenye hii kesi au kufanya kesi kama hii, kwamba sielewi ninachokifanya, kwa hiyo nimekuja kufanya nini sasa hapa? Naja akakaa kimya tu akamjibu. Joe akasema sasa kuanzia sasa hivi mimi nimejitoa kwenye hii kesi, wewe endelea tu kupambana. Naja akamwambia nipo hapa kufanya kazi kwa niaba ya ofisini kwako, sasa sielewi kwa nini unasusia kazi. Hebu tufanye kazi kama maofisa, tuweke hisia pembeni. Joe akasema kumbe siwezi kufanya kazi na mzimu. Naja akasema Joe, unamaanisha nini? Joe akasema hilo swali kamuuliza babako. Joe anasema hukutaka kabisa kuongea na mwanao mpaka mkaamua kunidanganya na baba yako kuwa umekufa. Naja akasema Joe, na hapa kwenye maisha yangu sijui unachokiongelea, sijui unaongelea nini, ila ninaomba tufanye kazi tu pamoja. Nitakaa pembeni, baada ya hii kesi kuisha nitakuacha uendelee na maisha yako. Ikabidi sasa waende hospitali. Kufika wakakutana na dokta wa Eva, huyu wa kike. Dokta anasema kuwa Eva yuko sawa kabisa, yani hana tatizo lolote lile la kiafya. Joe akachanganyikiwa alivyosikia hivyo, ikabidi aende hadi kwa yule dokta ambaye siku ile alimueleza kuwa Eva ana mimba na ana kansa. Ile anafika hakuamini kudadadek, sura mpya, sura ni mpya. Yule dokta hayupo eti. Akahisi labda kama vile nimechanganya chumba au sio hii ofisi. Dokta akamwambia nikusaidie nini? Joe akasema nimekuja kumuona Dr. Adam. Dokta akasema Dr. Adam ndio mimi hapa. Joe akasema hapana, sio wewe bwana, nilikutana naye siku mbili zilizopita, sio wewe kabisa. Dokta akasema hakuna mtu anayetumia jina la Dr. Adam zaidi yangu, kwa hiyo mimi ndio dokta mwenyewe Adam. Joe akamuuliza ulikuwa wapi wiki iliyopita siku ya Alhamisi saa 6 hadi saa 7 mchana? Dadek. Dokta akashangaa, mbona unaniuliza maswali mengi? Tutambuane kwanza. Joe ikabidi atoe kitambulisho akajitambulisha. Dokta alivyoona akasema sawa, hiyo Alhamisi ambayo wewe unaisema mimi huwa ni siku yangu ya mapumziko. Joe akauliza unamjua mtu anaitwa Eva Johnson? Dokta akasema Eva hapana, sina rekodi yake yoyote na mimi sijui kabisa huyo mtu, sina rekodi yoyote kumuhusu yeye. Joe akazidi kupagawa, akawa anajiuliza sasa imekuwaje, ikoje? Akamwambia dokta, oya we, hatujamalizana, nina deni na wewe, nitarudi kwa ajili yako. Kisha Joe akasepa. Anarudi, unaambiwa ana mawazo kinoma. Joe ana mawazo balaa, yani mawazo yanagonga.
Anahisi kama vile anaota, aamini kapigwa na kitu kizito eti. Hakuamini kabisa Eva kuwa ana mimba, kumbe ana mimba. Ikabidi arudi mpaka kwa yule dokta wake, akazidi kumuuliza, hivi kweli hukumuona kabisa wala kuona dalili zozote kama Eva ana mimba? Dokta anasema hapana, yule hana mimba. Yuko kikawa anashangaa tu. Akazidi kumwambia, hebu sema ukweli, hebu sema ukweli, hana tatizo lolote lile, hata kansa nini? Dokta akasema hana kabisa. John ndo akazidi kuchanganyikiwa, yana akili yote inawasha. Akarudi hadi kwa kina Naja. Sasa Naja ujue ni polisi na ni mpelelezi, kwa hiyo anajua kumsoma mtu akiwa yuko kwenye mudi fulani hivi. Akawa anamshangaa kumuona John kama vile kuna kitu anaficha, ikabidi amuulize, wewe uko sawa kweli? Joe akasema niko sawa. Naja akasema mbona kama hauko sawa hivi, kama kuna kitu hivi unawaza. Joe akamuuliza, ina maana umeanza kunichunguza na mimi au? Naja akasema huyu sio Joe ninayemjua, kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu gani unaficha? Hebu tuambie, tuambie, sisi tuko hapa. Joe unadhani anaelewa sasa? Sasa huku nyumbani huku kwa watoto wako wanacheza. Sasa kama nilivyokuambia, huyo mtoto wa Joe muda wote yeye ni huzuni tu. Kufurahi kwake ni mbinde. Yaani kufurahi kwake ni adimu sana. Hata hapo wanajitahidi sana kumpa furaha, wanajitahidi sana kumfurahisha, kumtoa kwenye msongo wa mawazo. Sasa wakati wanaendelea na michezo, mtoto akaanguka. Mara na Joe naye akawa amefika eneo la tukio. Pale ndipo akamchukua na kwenda kumpeleka hospitali. Hospitali daktari anasema mtoto ana tatizo, mtoto ana moyo mkubwa. Joe akashangaa akamwambia daktari, mtoto wa miaka 5 anakuwaje na hilo tatizo? Daktari akasema sio muda wa kulaumiana, kuanza kuulizana maswali, inabidi tutafute jinsi ya kumsaidia. Aise, matatizo ya watu wazima tena wazee huko, eti anaumwa mtoto mdogo kama huyu. Unaweza kuamini eti mtoto mdogo kama huyu eti ana tatizo la moyo kuwa mkubwa, eti ana msongo wa mawazo? Mtoto huyu ujue amekuwa na msongo wa mawazo, anamwaza sana mama yake, anaamini mama yake yuko na baba yake anamficha kitu. Baba hataki kabisa kumwambia mwanae ni kitu gani ambacho anaficha. Kwa kitu hicho kimemfanya huyu mtoto kuwa na mawazo sana, anamwaza sana mama yake kama mama yake anavyowaza. Sasa huku huyu dada ambaye huwa anamwangalia anamuuliza, Divine unaendeleaje? Mtoto anasema naendelea vizuri, mbona unalia? Dada akasema nataka uwe sawa. Mtoto akasema kwa hiyo ukilia ndo nitakuwa sawa? Mlitakiwa mniombee sio kulia. Mtoto ana maneno kama mtu mzima ise. Dada akasema ndio tunakuombea, si unajua tunakupenda. Mtoto akasema hata mimi nawapenda pia, baba yangu yuko wapi? Dada akasema baba yako ameenda kulipia matibabu, kwa hiyo atarudi muda si mrefu. Sasa huku kwa Joe anaambiwa na dokta kuwa mtoto moyo wake ni mkubwa mpaka unashindwa kusukuma damu. Kwa hiyo inabidi abadilishiwe moyo, na moyo unaotakiwa lazima uwe na uhusiano wa ndugu wa damu, yani ule uhusiano wa damu baina ya ndugu, la sivyo tunaweza kumpoteza mtoto. Joe akauliza umebakiza siku ngapi za kuishi? Dokta akasema kama siku hivi, wiki hivi au mwezi, hatuna uhakika sana. Sasa alivyorudi ofisini akapigiwa simu na mkuu wa kitengo, akamwambia ile kesi uliyokuwa unaisimamia, nasikia wewe ndio mwenye ushahidi wa pesa na una madawa. Akamwambia hivyo vitu vinahitajika, hasa hasa sana kinachohitajika kwa umuhimu kwa ajili ya kutoa ushahidi ni zile pesa. Mkuu akasema hizo pesa zinahitajika ili kukamilisha ushahidi wa kesi hii mahakamani. Kwa hiyo nitawatuma watu wangu hapo waje kuchukua hizo hela. Yaani Joe kayatimba, anazidi kuchanganyikiwa, mtoto anaumwa huku anatakiwa kubadilishiwa moyo au awekewe moyo mwingine wa kununua ambao bei yake dokta alisema ni kama dola za Kimarekani 300,000, ambako kibongobongo huku ni kama bilioni 1 na kitu hivi. Ikishindikana sana basi atumie moyo wa mtu mwingine kubadilisha, yani kama ndugu au mzazi wake. Sasa Joe atakubali kutoa moyo wake kweli kwa ajili ya mwanae? Ofisini huku kila mtu anamwangalia, anaona kabisa Joe kuna kitu anaficha. Anaona kabisa kichwa cha Joe kinaenda kupasuka sasa hivi, kuna kitu Joe anaficha. Unajua wote ni polisi, na polisi lazima kwanza ukajifunze ukasome saikolojia, waga wanajifunzaga huko. Kwa hiyo wanajua kumsoma mtu kwa kumwangalia tu, akujua huyu kuna kitu anadanganya, kuna kitu anaficha, kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo hao wote walikuwa wanamcheki Joe, kuna kitu anaficha, lakini Joe anataka kufa nalo tu yeye kama yeye, hataki kushirikisha wengine. Joe akajichanga, akakopa, akapata $20,000. Akasema, dokta, nina hiyo, tunaomba msaidie mwanangu dokta. Dokta akasema hii hela ni ndogo Joe. Joe akasema mtoto wangu hana hatia dokta, anaweza kufa. Dokta akasema inabidi tu kubali, inabidi tu kubali kumwaga mwanao, kubali tu kwamba uko tayari kumpoteza kama huna hivyo vitu. Joe akasema hivi una akili kweli? We ni mpuuzi eh? Na kwa pia nikimpoteza mwanangu sura yako itakuwa halali yangu eti. Dokta akasema mimi sio mwenye hiyo hospitali, mpaka tukae na timu nzima tujue namna ya kumsaidia. Kwa hiyo siwezi nikafanya maamuzi tu binafsi peke yangu kuanza tu kushughulika na hicho kitu. Lazima kwanza nishirikishe kampuni, lazima nishirikishe watu walio juu yangu. Na kuambieje, Joe aliongea kwa hasira ujue. Aliongea kwa hasira sana. Ujue kuna magonjwa mengine mtu unaumwa hadi unafika wakati anayekuuguza mwenyewe anakata tamaa, kwa sababu sio kwamba huwezi kupona, uwezekano wa kupona upo kabisa, ila sasa issue ni pesa. Sasampa na hospitalini kama unavyoelewa, kukutibia bila hela ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima utoe hela alafu matibabu yafuate. Unaambiwaje leo Joe mpaka anavuta sigara? Yaani kitu ambacho hajawahi kabisa kufanya. Da, shida hizi. Shida zisikie kwa jirani ndugu yangu. Ndio maana unamkuta mtu amelewa chakali, anatembea huku anaongea tu mwenyewe. Muache tu, ujue anasumbuliwa na nini, ujue amepitia nini, ujue kitu gani kiko akilini mwake kinamchanganya mpaka anafikia anaongea mwenyewe. Mtu mzima anaongea mwenyewe, kimcheki yuko vizuri tu, sio kwamba eti ni chizi nini, ana akili vizuri. Mtu mzima tu na uwezo, yani mtu mzima yuko fresh kabisa, lakini unamkuta anaongea peke yake njiani. Aisee, mwache tu usije ukapigwa mawe bure. Sasa rafiki yake akamfuata akamwambia, Joe, nakushangaa ndugu, imekuwaje leo unavuta sigara? Ni mawazo gani hayo uliokuwa nayo? Ina maana ni mtoto tu ndo anakufanya unakuwa hivi? Joe ikabidi tu amwambie kwamba sio mtoto tu, ikabidi amsimulie kila kitu kwamba alikuwa kwenye mahusiano na Eva, huyu huyu mtuhumiwa mwenye kesi, mpaka akamzingua na kukimbia na pesa za madawa ya kulevya. Rafiki yake akamuuliza, kwa hiyo una wazo gani? Joe akasema mimi sielewi hata nifanyaje, najiona kabisa naenda jela. Rafiki yake akamwambia, tatizo lako ujue nini? Tatizo lako wewe msiri sana, yani upendi kabisa kushirikisha wenzio mawazo yako. Haya sasa, ulichokipanda ndio hicho ulichokivuna. Mimi nawezaje kukusaidia na kusaidiaje wakati yameshatokea tena? Ndio maana unaambiwaje, kama una matatizo, kama una kitu, mtafute mtu wako muhimu, mtu wako ambao unamwamini, mwelezee matatizo yako. Pale unapomwelezea mtu matatizo ambayo kabisa unajua huwezi hata kumwambia ndugu yako, huwezi kumwambia hata mama yako, mzazi wako yeyote, mtafute mtu rafiki au mtu yoyote, mwelezee ile tatizo. Kadri unavyomuelezea kuna amani fulani unaipata kwenye moyo wako. Kwa hiyo mzee, usife na kitu moyoni, usife na kitu akilini, kwa sababu matatizo hayo yanaweza kukusababishia wewe mpaka ukachukua maamuzi magumu. Watu wengine wanajiua huko kwa sababu wamebeba vitu vingi sana akilini, wanashindwa jinsi ya kuvitatua. Mwisho wa siku unakata tamaa, unaamua kujikata maisha. Ise, tusifikie huko wadau. Sasa karudi ofisini na kwambia wanaangaliana na Naja kama vile wanataka kupigana. Joe ikabidi tu anyooshe mikono juu, ataficha hadi lini? Ikabidi amwambie Naja kuna kitu nataka kuongea na wewe. Naja ikabidi asogee pale kumuuliza kuna shida gani. Joe anasema unajua siku zote umekuwa mwokozi wangu kila ninapofeli, lakini nataka tu ujue kuwa. Ghafla simu ikaita, Naja ikabidi aende kuipokea. Sasa kwenye simu iliyopigwa ni kuhusu upotevu wa hela za kesi na inaonyesha zimehamishwa kwa jina la mtu mwingine. Naja akauliza kama anaweza kupata huyo mtu ambaye alishughulika na hizo pesa, anaweza kupata jina lake.
Kwenye simu akamwambia hebu ngoja nitafute vizuri, alafu nikipata nitakupigia simu nitakwambia ni nani aliyezitoa hizo pesa. Huku kwa Joe anasikia hivyo anaona da, mbona unaanza sasa siku za mwizi 40 ndo hizi zinanikaribia. Yani ndo anazidi kumia yani mpaka anakuwa yani anachanganyikiwa. Baadaye bwana Naja akamaliza kuongea na simu akamwambia ehe, hebu endelea sasa na story. Joe akasema nilitaka tu ujue kuwa mara ghafla na yeye simu yake ikawa inaita Joe. Alikuwa ni rafiki yake bwana, anamwambia kuwa amefuatilia na akajua sehemu ambayo Eva anaishi, sehemu ambayo Eva anapatikana. Kwa hiyo ilikuwa habari njema sana kwa Joe, alijua sasa hela naenda kuzipata. Baada ya simu kukata, ikabidi sasa azuge tu. Nilitaka tu nikwambie kuwa hongera kwa uchunguzi mzuri wa kesi hii. Yani ndio hivyo tu. Yani maneno ambayo kwa Naja akajua kabisa huyu kuna kitu alikuwa anaficha, sio hicho alichokuwa anataka kukiongea. Joe alitaka aseme, alitaka amwambie kitu ambacho kinamsibu kwamba ana mtoto, ana nini, na mtoto ni mtoto wake na nini na nini na nini na hivi na hivi, lakini mwisho wa siku akawa tu amechochomea tu, akachomeka chomeka tu maneno mradi kumzuga ili kwanza aweze kutatua ili tatizo ambalo liko mbele yake. Sasa amejua Eva alipo, akaweka vizuri silaha yake kisha akaingia eneo la tukio. Sasa ile anaingia, si akamkuta yule dokta bana, yule aliyemwambia eti Eva ana kansa, yule aliyemwambia eti Eva ana mimba. Joe akashangaa, nini hiki? Yule dokta akamwambia, "Oi, come on boy, taratibu man." Joe akasema, we mtoto wa ma, akamtupia pingu kisha akamwambia hebu jifunge mwenyewe. Kisha akamuuliza Eva yuko wapi na pesa ziko wapi? Muni akasema, ah man, mimi sijui man, alinitumia tu boy. Joe akarudia tena akasema, nataka uniambie Eva yuko wapi na pesa ziko wapi? Jamaa naye akarudia akasema, mimi sielewi, sielewi kabisa. Joe ile kutafuta tafuta akakuta begi, akajua da, bora hela hizi hapa. Ile kufungua akakutana na madawa ya kulevya tupu, mzee amejaa kwenye briefcase. Hawa wazee wanauza hadi madawa ya kulevya. Basi bana, akamkamata mwamba. Sasa ile yuko anampeleka kwenye gari, kumbe Eva naye anawalia muda tu. Sasa ili kupoteza ushahidi, Eva akamfuata yule muuni mmoja akampiga risasi ya kichwa, yani kulenga kabisa moja kwa moja. Yule mshikaji akawa amefariki. Yani wamefanya hivyo ili kufuta ushahidi tu, mshikaji asije akatoa siri. Huku Naja yuko na Sam anazidi kumpeleleza. Sam naye ikabidi tu amwambie kila kitu kinachomuhusu Jerry mume wake. Akamwambia mumeo ni mtu mbaya sana, hatari sana kwenye hii nchi. Anaua watu, anateka watu na kujihusisha na madawa ya kulevya hapa nchini. Yani yeye ni maarufu, Aliwatan ndo anafanya hizo kazi. Na mimi na dada yangu ni moja kati ya kikosi chake ambao huwa anatutumia kufanyia kazi zake hizo. Yani yule demu aliyokufa na yeye mwenyewe Sam, wote wapo kwenye kikosi kimoja. Huku kwa Jerry naye anapiga kelele tu kwa kupotea kwa madawa yake ya kulevya. Sasa ile anaondoka tu, Naja naye anaingia. Akaingia hadi ofisini. Kuingia tu kila mtu akashtuka tu. Si unajua Naja ni polisi na kesi iko mikononi mwake, na huko ndani yuko mtuhumiwa mkuu ambaye ni Eva. Naja akamuuliza Jerry, mbona kila mtu ameshtuka baada ya kuniona? Jerry akasema, ah, labda kwa sababu ya uzuri wako, si unajua tena wewe ni peace nini, peace kali, una namba 8, kila kitu zipo. Naja akasema kuna kitu nataka kuongea na wewe Jerry. Jerry akasema, ungenipigia simu kabla hujaja, na kama ni matatizo ya kifamilia, mambo ya kifamilia tutaongea nyumbani bwana, sio hapa. Naja akasema kwa hiyo unataka mimi nije hapa ofisini, yani ofisi ya mume wangu, na bado nipige simu kwamba nataka kuja kweli? Jerry akasema sasa sikia, leo niko off mood, yani leo niko vibaya sana. Kama ni mambo ya kifamilia nenda nyumbani, nikija tutaongea. Sasa hivi nina wageni. Naja akawaangalia wageni wenyewe, akamcheki na Eva vizuri, kisha akamuuliza Jerry, unamjua msichana anaitwa Eva Johnson? Mpaka Eva mwenyewe akapigwa na butwa, akashtuka, huyu ananiuliza ina maana hanijui au makusudi? Jerry akasema hapana, kwa nini unauliza? Naja akasema kwa hiyo ufikirii kabisa hata kunisaidia ili niweze kumpata? Jerry akamuuliza, kwa hiyo unamtafutaje mtu ambaye humjui? Una picha yake? Naja akasema hapana, ila usijali, ni kazi yangu. Nakwambia Eva Yalikuwa yanagonga yanarudi, yani yanagonga yanarudi. Mzee ameponea chupuchupu, aamini. Sasa leo Naja anapigiwa simu kuambiwa kuhusu zile pesa zilizopotea. Akaambiwa pesa ilichukuliwa na Joe na kuhamishwa kwenye akaunti fulani inayoenda kwa jina la Eva Johnson. Naja hakuamini, ikabidi ampigie Joe chapu na kumwambia Joe, asante sana, asante sana kwa kuniumiza. Kumbe hujabadilika kwa chochote, bado una tabia yako ya wizi. Yaani Naja anajua kwamba hizi pesa Joe ameiba, lakini Joe akawa anajitahidi sana kumwelewesha Naja, lakini Naja hakutaka kabisa kuelewa. Akasema tu umeniumiza sana, lakini kwa sasa nitahakikisha na kukamata mwenyewe kwa mikono yangu, yani mwenyewe nakuja kukukamata kwa sababu ya tabia yako ya wizi. Sasa Joe kafika hospitali kidogo, Naja naye anaingia. Joe akasema kwa hiyo ndio umekuja kunikamata sio? Naja akashangaa nini kimetokea, maana kimcheki na mtoto yule ambaye ni rafiki yake yuko hospitali. Ikibidi aanze kuuliza nini kinaendelea. Mtoto akamuuliza Naja, umekuja kumkamata baba yangu? Naja akasema hapana rafiki yangu. Joe akasema huyo sio rafiki yako, huyo ni mwanao. Naja alishtuka. Joe ikabidi amwambie tu kila kitu, mpaka baba yake alivyohusika kumficha, mpaka kuambiwa kuwa Naja amekufa. Naja akauliza kwa nini hukuniambia mpaka unakuja kuniambia muda ambao mwanangu anakaribia kufa? Kwa nini? Naja ikabidi amtingie baba yake mzee. Ila ameingia mzee anamuuliza vipi? Mbona umekunja sura kama vile unataka kunimeza, kuna tatizo gani? Naja akasema hivi ni kweli Divine ni mwanangu? Divine ni mwanangu wa kumzaa? Mzee akasema umeshaambiwa eh? Ndio hivyo kama ulivyosikia. Naja akasema aisee, we mzee ni mnyama sana. Yaani we ni mnyama sana, we ni monster. Yaani tunakaa wote, kumbe una siri kubwa sana unanificha, tena ambayo inanihusu. Aisee, we ni shetani kabisa. Yaani unaniambia mwanangu amekufa, kumbe mwanangu yuko hai, kumbe ni uongo tu. Aisee, Naja aliongea, yani aliongea, alitoa uchungu pale. Naja akasema umesababisha hadi mtoto wangu anaumwa moyo kwa sababu yako. Kwa nini baba? Kwa nini? Kwa nini? Naja akaona aondoke tu, maana kwa hasira alizonazo kumpiga mwenyewe mzee hawezi. Kwa ikabidi tu aondoke. Huko hospitali dokta anasema mtoto pressure imepanda hadi 40. Hivyo anahitaji apate moyo haraka sana, la sivyo atakufa. Ikabidi waanze kufikiria sasa moyo wanautoa wapi. Na hii inawahusu wazazi wote wawili ambao ndio ambao hapo hapo au ndugu. Sasa ndugu nani kama sio baba au mama waliopo hapo karibu wa kuweza kumwokoa huyo mtoto Au ikishindikana basi mama mzaa mama na baba yake mama mzaa baba. Wataalamu wenyewe nadhani mtakuwa mnaelewa, yani zile damu zile zinaendana ndio ambacho kinahitajika hapo. Sasa wakaanza kuwaza nani wa kutoa moyo kati ya Naja na Joe, maana ndio wazazi peke yake na wako maeneo ya karibu hapa. Naja akasema chukueni moyo wangu. Kila mtu akashtuka, hadi dokta mwenyewe akashangaa. Dokta akasema unasemaje wewe? Naja akarudia, chukueni moyo wangu mwekeni mtoto. Dokta akasema wewe uko serious kweli? Naja akasema unashangaa nini? Yaani serious nini? Serious kwa mwanangu? Chukua moyo wangu mwekeni mwanangu. Lakini ghafla mzee Kipala naye akaingia. Yaani huyu ndo chanzo cha yote haya. Huyu mzee huyu. Dokta akamwambia Naja, unajua ni mpaka ufe ndio tuweze kuhamisha. Naja akasema analielewa hilo sana, yaani kuhusu kufa wala hata msihangaike, nitajiua mwenyewe. Joe akasema hivyo ni upendo au ni kichaa? Naja akasema yani we niite vyovyote vile unavyotaka, niite vyovyote tu, niite vyovyote unavyotaka, ila huyu ni mwanangu, nitajiua mwenyewe kwa sababu yake. Unaambiwaje? Uchungu wa mwana anayeujua ni mama peke yake aliyeingia leba, sio wewe. Anayeujua uchungu ni mama. Uchungu wa mwana anaujua ni mama peke yake aliyeingia leba. Kwa hiyo uchungu uliokuwepo hapa hao wote hawauelewi. Uchungu anaujua Naja peke yake ambaye amempoteza mwanae kwa kuambiwa kwamba eti amekufa, kumbe mwanae ni mzima.
Kuwa na uchungu hapo, uchungu ukichanganya na ule uchungu wa mimba, anaweza kaua mtu eti. Joe akasema wote tuna damu moja na damu zinaendana. Chukua tu moyo wangu mimi. Dokta akasema Joe, inabidi mkubali tukua. Kama mkishindikana, kubalini kwamba hamwezi kumuokoa mtoto, kubalini tumuageni, tukubalini tuafe. Sasa ikawa mashindano, mama na baba wote wanataka kutoa moyo. Ila baadaye Naja bana ikabidi ashinde tu huo mchezo. Akamwambia dokta, mimi niko tayari. Dokta akasema sawa, tujiandaeni kwa ajili ya upasuaji muda wote, kwa sababu hapa muda si mrefu roho zinatoka. Naja akatoka nje bwana kwenda kujiua, akaenda akachukua bunduki kisha akarudi ndani, akaja kumwaga mwanae kwa mara ya mwisho. Ukisikia hii ogopa sana mzee. Laana ya mama mzee. Ukisikia mama anakupa laana ogopa tu kama hizi. Yani yuko tayari kufa. Hakuna mama ambaye anakubali mtoto wake afe, yani mtoto wake atangulie kufa wakati yeye bado yuko hai. Kila mama huwa anatamani na huwa anapenda na anaombea sana yeye awahi kufa kabla mwanaye hajafa. Yani hiyo ndio maombi ya kila wazazi, kila mama anaombea hivyo. Ni uchungu sana mama unampoteza mtoto wako ambaye kabisa hata chumvi kadhaa hajala, alafu wewe bado kabisa yani ni mzima. Kwa nini? Unaona yani bora afe nife kwanza mimi, lakini mwanangu awe mzima. Hicho ndicho anaombaga siku zote wa mama. Naja akamwambia Joe, mimi niko tayari sasa. Huku mzee alimfuata dokta bwana, akapima DNA, akaona damu zinaendana bana. Mzee akasema sasa kwa kuwa mimi nimekula chumvi nyingi na damu zinaendana, chukua moyo wangu mwekee mtoto. Huku kwa wazazi wamekumbatiana, yani zile za mwisho mwisho, lakini mara wakasikia mlio wa bunduki. Kumbe bwana mzee alitoa mguu wa kuku akajilipua. Dokta akaja mbio akasema hamna haja kutoa, hamna haja kujiua, tayari babu yake ametoa moyo. Ikawa afadhali. Ila bora bwana mzee kaamua kujiua, kwa sababu yeye ndio chanzo cha haya matatizo yote, yani yeye ndio chanzo. Kwa hiyo amejijua tu. Unaambiwa Divine alipona baada ya kufanyiwa operation, kubadilishwa moyo, wa kuwekewa moyo wa babu yake. Na Naja na mtoto wake wote akiwemo na Joe wakarudi kwenye maisha yao ya furaha na amani. Lakini kwa Prince Jerry alifungwa miaka 15 jela. Niambie huo mzigo umeuonaje? Umejifunza nini kwenye huo mzigo? Na mzigo gani mwingine wa zamani ambao unajua kabisa ulihiti sana na unatamani tupite nao? Niandikie kwenye comment hapo, nitasoma comment yako. Mimi naitwa Kingson, ni cheki WhatsApp kwa namba hapo pembeni au jiunge na group channel yetu ya WhatsApp. Nimekuwekea link hapo kwenye comment. Usisahau kusubscribe, tukutane kwenye mzigo unaofuata. Lakini niambie mzigo gani wa Kinigeria au Ghana ambao ulihiti na kusumbua sana zamani ungetamani tufanyie recap. Mimi niko hapa kwa ajili yenu. Asanteni sana kwa kuendelea kusubscribe na vichupa vikali vinaendelea kuja. Hakikisha hautoki karibu. Kama hujasubscribe hakikisha una subscribe kwa sababu hii channel ni ya moto sana mzee. Tukutane tena next time.
Sweetie, sweetie, say I go die for you. Love you, love you.
My heart just they craze for you.
If you love me, yeah, I love you. Anything you want, I go do for you. If you love me,